Nasema kuna hii shida ambayo ilitupa likizo ya lazima na kazi pia watu wakakosa. Tukaambiwa tukae nyumbani, hata hakuna kwenda kanisani. So mambo kama ndio yameleta shida nyingi za mawazo. Mtu alikuwa anarauka mahali kazi, saa hii haendi tena kazini, watoto ndio hao walikuwa shuleni hawako, mko nao pale nyumbani, hupati hata mapato ya kila siku hata ya kuwalisha, pia hiyo inakuwa na shida sana. Mawazo pia ya akili inaletwa kwa njia nyingi sana. Kutoelewana ni kwa njia nyingi sana. Kuna kutoelewana hata kati ya watoto na wazazi, ambao pia ni changamoto kubwa kwetu kama wazazi. Ukiambia mtoto hata saa hii huwezi enda mahali sababu ya vile kuko, ama siwezi kupee hiki na hicho, kwa vile hata mimi mwenyewe mahali nilikuwa niko kazi nimesimamishwa, tunakuwa hatuelewani kabisa.